Nilivyosikia kiwanda hivi kimegharimu shilingi bilioni 120, ndugu Sefu alikuwa anatueleza hapa, na kinatengeneza mabomba aina ya HDPE ambayo ni higher density polyethylene pipe, kuna PVC polyvinyl chloride na GRP glass reinforced plastic pipes, kwa kutumia teknolojia ya kisasa kabisa ambayo inafanya kuwa kiwanda hiki kiwe kikubwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Nawapongeza sana sana sana. Mabomba yanayotengenezwa yanatumika kusambaza maji na maji taka, lakini pia shughuli za umwagiliaji, miradi ya ujenzi na kwenye migodi. Hii inakwenda sambamba kabisa na dhamira yetu ya kujenga viwanda ambavyo bidhaa zake zinatumika kwa wingi nchini. Kama mjuavyo, nchi yetu hivi sasa inatekeleza miradi mingi ya maji na tumejikita kwenye kilimo cha umwagiliaji. Hivyo ndugu zangu, ni wazi kuwa kiwanda hiki kimejengwa kwa wakati mwafaka kabisa. Nimefurahi kusikia kuwa katika awamu ya kwanza ya ujenzi wa kiwanda watu wapatao 215 wamepata ajira, na kwamba awamu ya pili itakapokamilika, ambayo itakiwezesha kiwanda hiki kuzalisha pia mabomba ya kusafishia gesi, mafuta na nyaya za umeme, kitaajiri watu wapatao 500. Hongereni sana wamiliki wa kiwanda hiki. Kwa hakika mmetekeleza kwa vitendo azma ya serikali ya awamu ya tano ya kuifanya nchi yetu kuwa ya uchumi wa kati wenye kuongozwa na viwanda kadiri mlivyotekeleza azma hii yenu. Sekta ya viwanda ni muhimu sana kwa maendeleo ya nchi yetu. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la biashara duniani World Trade Organization WTO, 70% ya biashara ya kimataifa ya bidhaa, yani merchandise exports, kwa mwaka 2018 zilikuwa za viwandani, yani manufactured goods, ambapo thamani yake ilikuwa dola za Marekani trilioni 12.41. Biashara ya bidhaa za malighafi, yani mafuta, gesi, zilikuwa 15%, bidhaa za kilimo zilikuwa 10% na nyinginezo ni 5% ambapo thamani yake ilikuwa dola za Marekani trilioni 5.32. Lakini ukiachilia mbali na hili limezungumzwa, mathalani kwa kujenga kiwanda hiki tutapunguza fedha zilizokuwa zinatumia kuagiza mabomba kutoka nje, na hivyo kupata fedha za kununulia bidhaa nyingine ambazo hazizalishwi hapa nchini. Zaidi ya hayo, viwanda vinaongeza mapato kwa serikali kupitia kodi. Kwa hiyo hapa serikali itakusanya kodi ambazo kodi hizo zitatumika katika shughuli mbalimbali ikiwemo kutengeneza barabara, kununua ndege, kupeleka madawa hospitalini, kulipia wanafunzi, kulipa mishahara na kadhalika. Lakini pia endapo bidhaa zinazozalishwa zitauzwa nje, nchi itapata fedha za kigeni nyingi. Na hii ndiyo thamani ya shughuli ya viwanda. Ni kutokana na umuhimu huo wa sekta ya viwanda, serikali yetu imekuwa ikichukua hatua mbalimbali za kuikuza na kuistawisha sekta hii hapa nchini. Baadhi ya hatua hizo ni kufufua viwanda vilivyokufa, kuondoa urasimu kwenye taasisi zinazohusika na masuala ya viwanda kama TBS, TFDA, NEMC, OSHA, Zimamoto na kadhalika. Na pia kupunguza utitiri wa kodi na tozo mbalimbali. Kwa mfano, kwenye mwaka huu wa fedha tumefuta tozo zipatazo 54 ambazo zingekuwa zinakwamisha Juhudi za serikali za kuwa na viwanda vya kutosha. Nakumbuka swala la kupima vifaa vya mionzi kwamba inachukua zaidi ya siku 7 kwa sababu ukaguzi wake mpaka ukafanyike Arusha. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Bunge, nimelisikia na nimelichukua, tutalifanyia kazi. Nina uhakika waziri wa viwanda naye amelisikia, atazungumza na mawaziri wenzake ili kupima hivyo viwe vinapimwa hapa, na kama watakuwa wanavichelewesha kuvipima wanalipa wao wapimaji. Unajua saa nyingine ni kubanana tu, ili kusudi hii isiwe sababu ya kuchelewesha kwa vitu ambavyo tunafikiri vinaweza vikatekelezwa. Mwaka huu pia tumeanza kutekeleza mpango kabambe wa kuboresha mazingira ya biashara, yani blueprint for regulatory reforms to improve the business environment in Tanzania. Zaidi ya hapo, tumeendelea kutenga maeneo maalum kwa ajili ya ujenzi wa viwanda EPZA na SEZ kwenye maeneo mbalimbali nchini. Hata hapa Dar es Salaam yapo maeneo Kurasini na Kigamboni ambayo yametengwa kwa ajili ya uwekezaji. Sambamba na hayo, ndugu zangu, tunaboresha miundombinu ya usafiri, nishati ya umeme pamoja na maji. Kama mjuavyo, miundombinu hii ni muhimili muhimu katika ukuzaji wa sekta ya viwanda. Huwezi kujenga uchumi wa viwanda bila kuwa na miundombinu imara ya usafiri na nishati ya uhakika ya umeme. Na ndiyo maana mradi mkubwa wa Stiegler's Gorge tumeamua kuujenga. Lakini kuzingatia hili, ndiyo maana pia tunajenga barabara nchi nzima. Kwa Dar es Salaam, ninyi ni mashahidi ndugu zangu wana Dar es Salaam, karibu kila mahali sasa barabara za lami zinajengwa, zinatumika zaidi ya bilioni 660 katika mradi hiyo. Hata zile barabara zilizokuwa ambazo huna uhakika kama zitakuwa za lami zinaendelea kujengwa. Lakini pia tunajenga upya reli yetu kwa kutumia fedha za ndani. Tunafanya upanuzi pia wa bandari zetu, na jana mliona wenyewe meli kubwa yenye zaidi ya mita 200 ambayo iliweza kutia nanga pale kwa ajili ya kushusha magari na kadhalika. Haya yote tunataka tuhakikishe sekta ya viwanda na uchumi wa nchi yetu unajengeka kikamilifu. Kwa upande wa umeme, tunatekeleza miradi mikubwa ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi na maji ikiwemo Kinyerezi 1 na Kinyerezi 2 na bwawa la Mwalimu Nyerere, miradi ya kusafirisha umeme na pia kusambaza umeme hadi vijijini. Tunataka hadi kwenye vijiji watu wajenge viwanda vidogo vidogo na vya kati. Kama mjuavyo, takribani 90% ya viwanda duniani ni vidogo vidogo au vya kati. Tunatekeleza pia miradi mingi ya maji, kwa kuwa maji nayo ni muhimu sana katika kujenga viwanda. Kutokana na hatua tulizozichukua, mafanikio yameanza kupatikana. Katika kipindi cha miaka mitatu iliyopita, zaidi ya viwanda 4,000 vimejengwa katika nchi ya Tanzania. Aidha, kwa mujibu wa Benki Kuu ya Tanzania, mauzo ya bidhaa za viwandani nje ya nchi yameongezeka kutoka dola za Marekani milioni 770.5 mwaka wa fedha wa 2016 hadi 17 hadi kufikia dola za Marekani milioni 833.8 mwaka wa fedha wa 2017 hadi 18. Ni matumaini yangu kuwa kwenye mwaka wa fedha uliopita wa 2018-19 mauzo yatakuwa yameongezeka zaidi, na hasa kwa kuwa idadi ya viwanda vimeongezeka. Nitumie fursa hii ndugu zangu kuwahimiza na kuwakaribisha wafanyabiashara wa hapa nchini na kutoka nje, na bahati nzuri waheshimiwa mabalozi wako hapa, kuendelea kuwekeza katika sekta ya viwanda hapa nchini. Kama ambavyo nimekuwa nikisema mara nyingi, Tanzania ni mahali pazuri sana pa kuwekeza.
Tuna fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, kilimo, uvuvi, ufugaji, madini, afya, misitu na kadhalika. Hivyo karibuni sana muwekeze hapa nchini. Ukiwekeza Tanzania, maana yake una fursa ya kutumia masoko ya SADC pamoja na ya EAC ambayo kwa pamoja yana jumla ya watu wapatao milioni 500. Nimefurahi kwenye tukio hii tunao waheshimiwa mabalozi. Hivyo basi ni matumaini yangu kuwa mtaendelea kuwahimiza wafanyabiashara kutoka nchi zenu ili waje kuwekeza katika nchi ya Tanzania. Ndugu viongozi, napenda pia kutumia fursa hii kutoa wito kwa mamlaka husika za nchi yetu kuweka mikakati ya kuvilinda viwanda vinavyoanzishwa. Ndiyo, ni lazima tuvilinde viwanda vyetu. Kwa mfano, duniani kote hilo linafanyika. Hata kwenye nchi zilizoendelea kiviwanda zilianza kwa kulinda viwanda vyake vya ndani na mpaka sasa zinaendelea kuvilinda. Ndiyo sababu kila siku mnasikia migogoro ya kibiashara baina ya mataifa makubwa. Hivyo basi na sisi tulinde viwanda vyetu, lakini bila kukiuka mikataba ya kimataifa tuliyoisaini. Pamezungumzwa hapa, wanategemea kuzalisha tani 25,000 za mabomba, na kuna viwanda vingine navyo vinazalisha. Lakini Tanzania tuna miradi mingi tu ya maji, na bahati nzuri nimefurahi kuona waziri wa maji yuko hapa, Profesa Mbarawa. Ukijumlisha miradi yote ya maji katika nchi hii ni ya mabilioni na mabilioni. Mwaka jana tulipata mkopo wa trilioni 1.2 kwa ajili ya miradi ya maji katika miji 28. Ukienda Arusha kule kuna mradi wa bilioni 520. Nenda Tabora, nenda Dar es Salaam, karibu kila mahali kuna miradi, mamia ya miradi, nafikiri zaidi ya project nyingi sana. Lakini si miradi ya maji tu. Nenda hata kwenye miradi ya barabara. Tuna kilomita zaidi ya 11,000 za barabara ambazo zimejengwa za lami, na katika kipindi kifupi zimemalizika kilomita zingine zaidi ya 2,100. Lakini kuna kilomita nyingi tu za barabara zinazojengwa, na kila barabara kuna mahali ambapo panahitajika pipe hata ya kutupa maji machafu. Acha miradi ya barabara, nenda hata viwanda vyenyewe vinavyojengwa. Tumetengeneza viwanda karibu 4,000. Kila kiwanda utakachoenda lazima kitahitaji pipe, hata kama sio ni moja, ya kutoa maji machafu, ya kuingiza maji, maji yanayotoka kwenye maboila na kadhalika, yale yanahitaji mabomba. Kwa hiyo hata viwanda ukijenga, maana yake bomba linahitajika. Acha ya viwanda vyenyewe, nenda kwenye miradi ya umwagiliaji ya maji, Wizara ya Kilimo, kuna sehemu tu lazima patahitajika bomba. Hata tukijenga nyumba zetu lazima kuna mahali panahitaji bomba. Ukitengeneza toilet lazima kuna bomba la kutoa gesi kule na kadhalika. Kwa hiyo ukihesabu miradi ambayo itahitaji mabomba, unaweza ukajikuta kila mradi panahitajika bomba. Lakini kwa nini mabomba yetu hayanunuliwi yanayotengenezwa hapa? Hilo ndio swali kubwa ambalo sisi viongozi tunatakiwa kulisimamia. Haiwezekani mkawa na viwanda vya kutengeneza mabomba halafu kila siku mnategemea mabomba ya kutoka nje. Huku ni kupungukiwa busara za kuendesha nchi. Kwa sababu kiwanda hiki kilichopo hapa pamoja na viwanda vingine vimetengeneza ajira ya Watanzania. Na kwenye hili la ajira ningeomba wakurugenzi muangalie angalie angalau hata mishahara yao iongezeke ongezeke. Zimetengeneza ajira, lakini serikali inakusanya kodi. Kwa hiyo kuna faida ya ajira, kuna faida ya kodi. Na kodi hiyo Ndiyo inakwenda kugharamia miradi ya maji. Kodi hiyo ndiyo inakwenda kugharamia miradi ya barabara. Kodi hiyo ndiyo inaenda kugharamia miradi ya hospitali na kadhalika. Sasa unakuta kuna viongozi katika wizara hizo ambazo zinahitaji kodi inayolipwa na viwanda vinavyotengenezwa na pipe za hapa, wanaidhinisha pipe za kutoka nje. Unasahau hapa ambazo serikali haikusanyi kodi wala hazitengenezwi ajira kule, wametengeneza ajira wao. Sasa nitoe wito, na hili narudia, kwa miradi yote inayotekelezwa hapa nchini ni lazima itumie mabomba yanayotengenezwa katika nchi yetu. Na kama mnaona hili ni gumu namna ya kulitekeleza, wekeni masharti kwa contractor anapo apply. Weka kipengele, anapoweka quotation yake atatumia mabomba ya kutoka wapi. Akisema ataagiza nje, iwe sababu ya kumdisqualify na kukosa ile tenda, kwa sababu hataki kujenga miradi ya Watanzania na hataki kuinua uchumi wa Tanzania. Ni lazima tufike mahali tuamue. Hayupo mtu atakayetuamulia sisi Watanzania. Niwaombe mawaziri, makatibu wakuu, ninyi ndio mnaniwakilisha huko, wakurugenzi na watendaji wote katika maeneo mbalimbali, ni lazima tukipende chetu. Kwa njia hiyo tutakuwa tumeisaidia nchi. Mnaweza mkaamua katika miradi yote inayofadhiliwa na serikali ya 100% mkaweka hiyo condition. Miradi inayosimamiwa na Road Fund, TARURA, ambazo ni fedha za fuel levies ambazo wanakatwa wa Tanzania, asionekane engineer wa manager wa TANROADS au wa TARURA anaagiza bomba kutoka nje, contractor akamruhusu. Ni lazima tuwe wazalendo, na uzalendo si ubaguzi. Lakini sijasema hapa kwamba hatuhitaji mabomba mahali pengine, lakini basi yawe priority mabomba ya hapa. Otherwise viwanda hivi vitajengwa na wakina Sefu, matani ya mabomba yatakaa mle, yatakaa idle, baadaye wafanyakazi watafukuzwa kazi, na sisi serikali tutakosa kodi. Tumekalia kuagiza mabomba kutoka mahali pengine. Ni kama uwe na ng'ombe wako una maziwa unakamua, mfugaji unaacha kunywa maziwa yako, unaagiza maziwa ya kutoka dukani, watakuona ni kichaa. Sijataka kusema sisi ni vichaa, lakini tunaelekea kwenye ukichaa wa aina hiyo. Haiwezekani, haiji. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu viongozi, kwa heshima kubwa sana, hebu tuliangalie hili.